Hey, sister, ni aje?
Mambo.
Hey, poa sana.
Eh, unafagia tangu asubuhi, ulikuwa unafanya nini?
Umepotea aje? Eh, nilikuwa na kazi mingi, acha nikwambie, nimeosha vyombo, nimeosha nyumba, kila kitu.
Unafagia saa hii. Eh. Mm. Mm. Habari ya huku? Unajua vile nilitoka huku?
Hey, hey.
Mm.
Huku si kuzuri vile.
Eh, niambie.
Acha nikwambie, tuende kwa nyumba kwanza.
Mm.
Mm. Naweza kaa kidogo.
Kwani kuna shida?
Unajua yule Brenda alileta mtoto.
Mtoto ako wapi?
Hey, nyamaza. Mtoto amelala.
Ako wapi?
Ah, mtoto ndio huyu. Usimguze akiamka.
Kwani alileta mtoto akaacha hapa?
Kelele kelele, akiamka sijui alikuja akakuachia.
Aliachia nani? Madhe ako wapi kwanza?
Maadi alienda kanisa.
Sa Brenda akaleta mtoto akaweka hapa.
Alieka hapa akaenda.
Aliachia nani?
Hakuna, alikuja tu akapata hakuna mtu, akaekelea mtoto mkono.
Si unaona sasa ile maneno nilikuwa namwambia nini Simba Boy. Nilimkataza huyu si bibi. Eh? Nilimwambia huyu bibi ni wa kutangatanga, si mtu wa kuishi. Ona sasa yenye yamempata. Eh?
Sasa yeye hatujui venye tutaendelea.
Tufanyaje? Mimi siwezi gusa mtoto wa mtu juu mimi hata mwenyewe sijazaa.
Sasa mimi sijui.
Sitaki kugusa mtoto wa mtu. Ama wewe chunga tu juu hauna kitu ya kufanya.
Sasa unaweza kaa kidogo. Hapana, na mimi siwezi chunga. Acha huyu mtoto akuja apumzikie hapa. Akiamka atalia hata sina maziwa ya kumpea.
Hebu weka haka mtoto kando huko. Hata sina appetite ya kushika watoto. Hey, na amesusu huku.
Ai?
Ai.
Kwani maadhi ya kumwekea pampa?
Mi ndio kwa maana kwambia mimi sitaki maneno ya watoto. Unaona sasa nyumba imeanza kunuka hapa.
Sasa tuliambia maadhi huyu msichana alikuwa mbaya, yeye akasema ni mzuri.
Huyo mtoto nitarusha huko nje.
Hapana, usirushe, we muachane tu.
Ha.
Hizi ni vitambaa zake.
Na Martha anasema nini?
Maadhi tu amenyamaza. Si tulimwambianga kitambo akanyamaza.
Huyu Simba Boy ataumia.
Alisema mtoto ni
Nilimwambia ataumia. Huyu si bibi yako naye. Nilimwambia acha nikutafutie msichana mzuri. Akaringa. Ona sasa. Huyu mtoto atachukua wapi?
msichana mwenyewe hata hakuwa anaenda kwa shamba.
Eh?
Ameleta mtoto ameleta kwa kiti.
Analala lala, ona sasa hata huyu mtoto hata si wa Simba Boy. Hata hiyo sura nimeiona si ya Simba Boy. Huyu mtoto ni msururo tu.
Enyewe unasema ukweli.
Hebu angalia vizuri.
Acha niliangalia nikajinyamazia tu nikakungoja.
Angalia vile anakaa.
Acha tu.
Simba Boy yenyewe uko smart.
Kwa shosho vizuri.
Nilifika vizuri, nimekula. Kutu saa hata natamani kurudi tu huko nikaa huko.
Umechange.
Eh, kukula vizuri, maziwa iko, chakula iko.
Unajua nikwambie leo Simba Boy hakulala kwa nyumba.
Alienda wapi?
Sijui mbona.
Kwani hebu enda kwako uone kama ako huko.
Hapana, hayuko. Kutoka asubuhi nimechungulia, sijui sahi kama ameingia.
Nakuonyesha. Kwani kuna shida?
Mimi asijui, acha nilimpigia achukui.
Ulimpigia simu? Eh.
Ni kama alienda kwa bibi mwingine.
Hebu enda, maybe anaweza kuja saa hii. Hebu enda uone kama amefika.
Nyamaza niende pole pole, nitampata tu.
Eh. Hebu enda uone.
Acha niende.
Sawa.
Niaje Paulo?
Fiti sana. Ah, Diana, niko job.
Naona uko kazi. Aha.
Mambo?
Toka jana hujaimaliza.
Bana hii job.
Aha.
Bana ijaisha bana. Bana nimekula pesa. Pesa sijui ni ya serikali. Sasa serikali inaweza nipea pesa nifanyie kitu kama hii?
But kuna kitu moja inanitatanisha.
Eh.
Huyu bradangu Simba Boy ako kweli?
Wacha tuache hiyo kwa Simba Boy. Simba Boy nimewahi muona kweli?
Kutoka jana manzi hajalala kwa nyumba, sijui mbona.
Wacha Simba Boy sijamuona.
Ako kwake.
Hebu mcheki lakini we mcheki.
Manzi una katriki nikaa mlijenga deal.
Aje sasa.
Na acha kwanza nimcheki hivyo tutakaa.
We mcheki. Fiti.
Odi.
Sisi
Kwani uko kwa nyumba na tunakutafuta since jana?
Serious? Mimi niko.
Ulikuwa wapi?
Si niko kwa nyumba.
Na venye kutoka jana tumekutafuta hivi.
Ai, mbona mkunipigia simu?
Jana tulikupigia simu aushiki mara sijui kadhaa.
Ai, ni kama
Sasa nimeamua kutoka jana tumekutafuta, tumedhani ulikufia njiani ama mtu alikupeleka.
hapana. Nini?
Ama ulienda kwa mwingine.
Hapana, lakini kuna mahali nilienda ndio nilichelewa nikaingia late. Yeah.
Acha kwanza niite yule sizi wangu.
Eh.
Winnie! Winnie oh! Hebu kuja kidogo, ndio huyu amekuja. Amefika sai sai.
Sawa, wacha nikuje hapo aniambie anatoka wapi.
Yaani tumemtafuta tangu jana. Wewe uko aina gani wewe?
Hey.
Unapigiwa simu, tumekupigia several.
Hey, kwa laini
Bro.
Nini?
gani?
Ndio huyu hapa.
Bro.
Ya, niko kwa nyumba.
Uko wapi? Uko kwa nyumba na vile nakutafuta hivi hata simu uchukui.
Hamjanipigia wapi?
Nilikupigia simu uchukui.
Ai,
Mambo lakini siingi kwa nyumba.
niko vipi? Eh.
Nataka utoke kidogo tuongee.
Kuja tuende.
Juu nikiingia hapo kwa nyumba ni vita.
Twende wapi?
Toka nje kwanza tuongee.
Eh.
Si ni hapa nje tu, hatuendi mahali.
Shida ilikuwa shida ni gani?
Mambo hata salamu hakuna.
Mbona mnakuja mbio mbio hivi?
Na hakuna mbio mbio
Hakuna salamu.
Eh.
zako.
Habari lakini nikuulize, uko na habari ama nikujulishe?
Ni mzuri sana. Mm.
Ama habari iko njiani?
Sina habari. Eh, bado habari haijafika.
Ichafika.
Haijafika.
Umeenda kwa madhe?
Nimefika sahi.
Yaani ajaenda kwa madhe since jana venye
Sijaenda huko.
Toka hapa kwako, enda kwa madhe, shida yenye iko huko uone vile
ulienda hivi kwa shosho, alikuja ajaenda.
Shida tena, shida tena.
utafanya. Eh, shida. Kwanza wewe ndio shida.
Acha hata nikufungie nyumba. Kwanza iache hivyo, hakuna mtu mwenye ataingia.
Wewe ndio shida. Teremka.
Kwani ni mgonjwa?
Hiyo shida yako.
Ni mgonjwa?
Twende.
Mathe ni mgonjwa?
Twende.
Ubebe hiyo mizigo yako.
Gani?
Twende.
Sawa?
Mzigo gani?
Teremka.
Tushafunga nyumba, twende.
Kwani kuna shida gani?
Hakulala kwa nyumba, amekuja saa hii saa hii tu. Alafu ametuachia mashida zake huko chini.
Alafu naingia kwa nyumba, huwezi kuja, uulize hata hao watu wako hapa chini hata hujui vile analala.
Tunampigia simu achukui. Mbona? Hiyo ndio swali ya kwanza.
Hebu ingia kwa nyumba, uone shida yenye iko huko.
Hata
Yaani hata ushughuliki.
na ana bounce tu.
Una ingia. Ingia.
Naona moto.
Kaa huko, kaa huko.
Kwanza hakuna haja ya kukaa.
Wapi?
Kaa huko.
Unakaa nini? Unakaa nini?
Kaa huko kwa mashida zako.
Hapa.
Hapa.
Hapa. Huku.
Hii ni nini?
Bora.
Mashida zako ndio hizo, tatua.
Ng'ang'ana
Ukiwa
Ni nini?
nayo.
hapo.
Ni nini?
Brenda amekuletea mizigo yako.
Ako wapi?
Alileta jana saa 8
Ng'ang'ana naye.
Eh?
akatuachia hapo.
Brenda yuko.
Alisema nini?
Hakusema kitu, aliandika barua tu na kusema mimi ni Brenda.
Ehe. Ehe.
Hivyo tu.
Hivyo tu.
Wacha nimpigie simu.
Hata hakuna haja ya kumpigia simu saa hii, utapata kwa wanaume wengine.
Eh. Ameshaolewa kwa wengine. Kwanza ni mzururu ulikuwa naye. Si nilikwambia?
Don't say.
Si nilikwambia?
Hai.
Sasa hivi unasema eti don't say.
Achana huyu msichana.
Sa jione ndio huyu.
Nilikwambia. Achana huyu msichana. Huyu
Mtoto
Ni huyu
msichana si wa kuishi
ni girl child
mtoto
au kusikia.
ama ni boy child? Ana hata hakufanani.
Ona. Ona huyu mtoto. Anakufanana kweli? Hebu angalia.
ni msichana ama ni msichana ama ni mvulana?
Sijui ni Maasai. Sijui ni nini. Hebu angalia vizuri.
Ni dem.
Ati ni demu.
Ai, ai.
Wewe umepata malaya sasa. Ona sasa.
Huyu ni malaya mwenzako sasa.
Hizo uko sure ni wako? Uko sure ni wako? Ona sasa. Si babu brother yangu nilikwambia vizuri, achana huyu msichana.
Cheki scandal zako.
Nikupatie msichana mwingine mzuri mungekaa na yeye muishi maisha mazuri. Ona sasa umeletewa mtoto.
Nakuja.
Eh?
Unaenda wapi?
Unaenda wapi na uachia mizigo nani? Hebu beba na mizigo yako, unaachia nani?
Unajua madhe ana maziwa.
Eh?
Madhe ana maziwa na sisi tunatoka hapa.
Unaachia nani hapa?
Eh?
Beba, toka nje na mizigo yako.
Beba nenda na mtoto wako, chukua hata kwa nyumba.
Hebu peleka.
Kwanza niulize, wacha niwaulize.
Hata amesusu kwa kiti.
Alileta lini?
Alileta jana saa 8.
Amekula nini?
Beba, beba na mizigo yako.
Tangu jana amekula nini?
Mtoto hajakula kitu, ni kulialia tu.
Sasa nyinyi ni kumwangalia hivi.
Sasa mimi sina maziwa.
Nani anakula maziwa?
Tukikupigia simu hauko unashika.
Tutoe pesa wapi tununue maziwa na uko na stara yako huko juu na unatembea tembea ukikula vizuri.
Sasa na ile ng'ombe.
Beba na mizigo yako nenda nayo.
Hebu mpe mizigo yako aende nayo.
Tafadhali brother, tulikuambia vizuri. Aye, hata mtoto mwenyewe ni mzito, hata hatujui ni wa nani. Enda.
Shughulika na mtoto wako, mizigo yako.
Safari njema.
Sawa, bye.
Si
Enda. Wa.
Yeah. Hii maisha tatoboa.
At least there's a.
Wewe kijana. Sasa unaenda wapi? Hebu kuja nikutumie. Naenda kwa duka. Nataka uende niletee maziwa. Sawa?
Simba boy.
Yes.
Vipi bwana?
Poa sana.
Naona umekuja na mzigo mzuri. Hey, siku mingi bwana.
Acha bwana. Sana.
Wa wa wa. Ehe.
Na nimeingia leo.
Karibu.
Asante.
Bwana, unajua sasa sister yako alikuja akaniuliza kuhusu Simba Boy na sikukuona bwana, ukiingia nimekuona.
Ni
Unajua ni hebu niambie bwana. Hai.
Unajua nilikuwa job nikapata kazi mahali nikaenda jana.
Ehe. Ehe.
Leo ndio nimerudi kufika hapa bwana, kufungua mlango.
Mhm. Ehe. Lakini wacha mazuri bwana.
Bwana,
Wapi?
acha nikwambie, kufika hapa ya matata zangu kakuja kuniuliza umepotelea wapi?
Mhm.
Simu tukipigia uchukui, nini mbaya? Sasa wakaniambia mashida zako ziko huko chini.
Lakini usijali. Mimi niko hapa nafanya fanya mambo yangu hapa pole pole tu, lakini nimeona umekuja umefanya vizuri.
Nimeona
Umesema ati mtoto ana shida gani?
bwana huyu
Hujapata maziwa?
ukupata maziwa, mbona kwenda ile ya chini?
Duka zimefungwa. Nimetoka na hata sijawahi ona.
Ah bwana.
Ungekimbia tena niweke mtoto kwa nyumba tena.
Ah bwana, kimbia mtoto maziwa bwana. Ah bwana.
Sasa acha niweke, nimesikia huyu mtoto hajakula kitu tangu jana.
Mtoto lazima akule. Mimi mtoto, wewe utafanya mambo yako hapa, mtoto akule bwana. Weka hiyo bwana.
Thank you. Asante sana.
Ama wacha nikuletee maziwa hiyo ama tufanye namna gani?
Wacha nikimbie.
Ah, wewe wacha nikuletee.
Kweli?
Ama uende mwenyewe. Mtoto utafanya vipi mtoto huyu?
Wacha niweke mtoto kwa kitanda. Sasa hiyo sasa hii ndio shida yangu. Wacha nikimbie.
Wacha nitakuletea, nipatie hiyo hela. Nikuletee maziwa. Si ndio?
Bana, hebu niletee maziwa haraka juu nimesikia mtoto ni
Sawa. Sawa bana, sawa. Wacha nikuletee hiyo maziwa.
Sawa.